Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dani Kaboma, Icon TV CEO. Na nachukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote duniani all over the world Ramadhan Karim.
Ya Habib, Ramadan, Ramadan.
Okay, tumekuwa mahakamani leo kuanzia asubuhi saa 3 na hapa mahakamani kwanza tumekuta kesi mpya wamefungua leo tena. Wameleta ambayo ipo chini ya iko kwa Jaji Saweji. Hawa watu wa Maalim Seif wanapinga uchaguzi unaoendelea kufanyika nchini wa ndani ya chama. Lakini kesho tutakuja saa 3 asubuhi kusikiliza wanasema nini. Na tuko tayari kuendelea kusikiliza kwa sababu wao kila siku wanafungua kesi za kutaka kukwamisha shughuli za chama zisimame. Na sisi tulisha hapa, tuko tayari kuendelea kusimamia katiba hii ya chama ambayo ndiyo katiba inayotuongoza kuendesha shughuli za kisiasa nchini. Na katika kesi nyingine ya Risale, kesi ambayo inaendelea ya ukuoji halali wa bodi ya wadhamini, leo shahidi wao Bashange ambaye pia ni mshtakiwa katika kesi hiyo alikuwa anahojiwa na upande wa Rita. Mwanasheria Rita ameweza kuhoji maswali ambayo Bashange kimsingi amekana mashtaka yaliyotolewa yaliyoletwa mahakamani na Ali Saleh, kwa sababu anapishana na wanatofautiana. Kwanza katika ushahidi wake amekana kwamba bodi ya wadhamini ambayo Ali Saleh anasema alipata maelezo kutoka kwa katibu mkuu Maalim Seif kwamba kwa mara ya mwisho iliundwa 2012 na ilikuwa inaisha 2017 mwezi Machi, ndio maana walikaa kuunda bodi nyingine. Bashange amekataa kwamba ni waongo, Maalim Seif ni muongo, bodi iliundwa 2013 na 2018 ndio ilikuwa inaisha. Kwa hiyo katika kipindi hicho unaona kabisa Bashange mwenyewe ushahidi alioleta wa maandishi unaonyesha alikuwa anaungana na Maalim Seif. Leo katika ushahidi wa maneno amekataa kwamba Maalim Seif ni muongo na Ali Saleh ni muongo, bodi ya wadhamini iliundwa 2013 sio 2012. Kwa hiyo hapo inajaribu kuonyesha tu kwamba hakuna kesi. Wao wenyewe wanapingana, hawajui wanachokisema. Wakati huo shahidi wao wa kwanza Abubakar Hamisi Bakari, yeye alipingana na wenzao wote pia. Maalim Seif na Ali Saleh wanasema iliundwa 2012 na inaisha 2017, bodi ya wadhamini. Shahidi wa kwanza Abubakar yeye akapingana nao akasema wao ni waongo. Bodi iliundwa kwa mara ya mwisho 2014 na ilikuwa inaisha 2019. Lakini Bashange yeye akapigana nao tena wote hao. Yeye anasema iliundwa 2013 inaisha 2018 Mei. Kwa hiyo katika hapo tu unaona kabisa kwamba hakuna kesi mahakamani. Kama mashahidi wote wanapingana, wote wanasema aliyeleta mashtaka ni muongo. Sioni kama jaji ataenda kinyume na maelezo haya ambayo sisi tunaamini kwamba bodi ya wadhamini ilishakwisha muda tangu 2015, ilikuwa ipo tu inafanya kazi kinyume na sheria. Na ndio maana tuliiunda na ikasajiliwa rasmi tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka jana 2017. Lakini pia Bashange ameweza kukiri wazi kwamba hata kikao kilichokaa tarehe 19 mwezi wa 3 2017 ambacho wao walisema ndicho kilikuwa kinaunda bodi kule kilichokaa Zanzibar Vuga, amesema kabisa kwamba kikao kile kilihudhuriwa na watu ambao sio hata wajumbe wa baraza kuu, na mmoja akiwa ni Julius Mtatiro ambaye ameonekana kwenye orodha iliyoletwa mahakamani kama kidhibiti kwamba ndio namba moja aliyeongoza kikao kama mwenyekiti wa kamati ya uongozi. Lakini Bashange amesema kwamba mwenyekiti wa kamati ya uongozi sio mjumbe wa baraza kuu. Sasa tunashangaa wamekuja. Kwa hiyo ni kikao haramu. Maalim Seif alikuwa anaita watu wake anaofanya nao kazi huko Serena au sehemu yoyote anakofanya mambo yake mwenyewe anayejua ya sirini, anawaweka, anawaandika, anaandika kwamba ni wajumbe wa bodi, anawaleta mahakamani, anafungua kesi kutufanya sisi tusifanye kazi. Lakini mahakama inasikiliza na baada ya mwisho itatenda haki, kwa sababu haki ipo na itatolewa tu. Siamini kama jaji ataweza kuwapa haki watu ambao wao wenyewe wanapingana. Mleta maombi anapingana na mashahidi wake wote. Sasa tunasubiri tu kwamba Jaji atasema nini? Sisi tunaendelea kucross examine, bado sisi hatujatoa ushahidi wetu, tutatoa ushahidi, watatuuliza maswali, tutajibu. Lakini kesho kesi inaendelea saa 5 asubuhi, tutakuja saa 3 sisi, kwa sababu kesho tunazo kesi mbili. Kuna kesi ambayo iko chini ya Jaji Saweji asubuhi saa 3 ambayo wamefungua akina Bashange hao na Maalim Seif kuzuia uchaguzi wa ndani ya chama. Sisi tutakuja asubuhi kusikiliza saa 3 na saa 5 tutakwenda kwenye kesi hii tena ya Ali Saleh kumsikiliza Bashange akiendelea kujikanyaga katika kesi hii. Tunaomba waendelee kuwa watulivu, waelewe kabisa kwamba tuko katika usimamizi mzuri wa katiba ya chama chao, na katiba itasimama na haki itasimama. Udhuluma yote iliyofanywa na Maalim Seif itapotea, na huu ndio mwisho wa Maalim Seif katika CUF. CUF itaendelea kusimama.
Leo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2018 tuliendelea na usikilizwaji wa shauri namba 13 la mwaka 2017 ambalo ni la Mheshimiwa Ali Saleh mbunge dhidi ya Rita pamoja na wajumbe wa bodi feki ya Lipumba iliyosajiliwa. Na kwa hiyo leo tuliendelea na ushahidi. Ilikuwa tayari ni upande wa wajibu maombi ambapo wakili wa serikali ambaye anamtetea Rita alianza kuuliza maswali, yani cross examination. Tumeendelea naye tangu shauri lilipoanza mpaka muda huu wa saa 9:15 ambapo ameomba mahakama iairishe kwa sababu anaenda kufanya maandalizi mapya baada ya kuonekana ameishiwa maswali. Na kwa hiyo tutaendelea kesho saa 5, na amefanya maswali mengi, lakini maswali ambayo hayajibu hoja za shauri lenyewe, ni maswali ya kuokoteza. Alikuwa akisaidiana na mawakili wa Lipumba, akisaidiana na wanasheria wa Rita, lakini maswali yao yote yalikuwa na kupwaya, na hatima yake wakaomba jaji aahirishe shauri hili ili waende kujipanga upya. Kwa hiyo jaji amewaruhusu kwa sababu muda wa mahakama umekwisha. Kesho saa 5 tutakuwa hapa mahakamani kuendelea na maswali kutoka upande wa Rita na mashahidi wa bodi feki. Hilo ndio kilichotokea katika Mahakama Kuu ya Tanzania leo mbele ya Jaji Wilfred Dyasobera.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.